Hajaamini kwamba kuna mchezaji wa Simba kachoma, na mruhusu hapa. Hoja mezani.
Tunasemaje?
Hoja mezani. Hoja mezani.
Huu mchezo hautaki hasira.
Hoja mezani. Hapa tunaongelea aliyechoma.
Huu mchezo hautaki hasira.
Hapa tunaongelea aliyechoma. Hapa tunaongelea aliyechoma. Muulize.
Wamebebwa hawabebeki.
Subiri.
Wamebebwa hawabebeki. Wamebebwa hawabebeki. Wamebebwa hawabebeki.
Pambana naye.
Refa kawabeba hawabebeki.
Hawa wameanza kushabikia mpira enzi za Mayele hawa.
Hapana.
Hawa mpira wameanza kushabikia enzi za Mayele.
Wewe umeanza lini?
Waje na baba, foleni ya Nkana iko kule, mimi niko hapa game ya Nkana.
Wewe umeanza lini?
Hivi unaelewa? Muulize huyu alikuwa wapi?
Na enzi za nani?
Mimi namfunga, sikiliza, sikiliza. Mimi namfunga AS Vita. Ngoma wa moto vibaya mno, ngoma anakaa hapa dakika 89. Walikuwa wanashabikia mpira hawa. Walikuwa wanashabikia mpira. Wewe waulize, waulize, wanakuambia wamebebwa.
Waulize mpira. Nani kamiliki mpira?
Wamebebwa. Hao ndo majibu.
Nani kamiliki mpira?
Wamebebwa. Hao ndo watu wa mpira, wana majibu.
Msitumie nguvu sana. Tukuulize wewe. Msitumie nguvu sana.
Nani kamiliki mpira?
Bwana, sikiliza basi nikwambie. Nasemaje? Simba wametuletea ubwabwa ubwela, tumeubwela. Safari ijayo tuletee ugali ubwela, tutaubwela. Shughuli imeisha. Asante refa kwa kuwabeba.
Wewe uogopi?
Hapana, mimi sijaona pengo la Chama. Unajua, unapomtegemea mtu kama Chama, ina maana timu bado inakuwa haina muunganiko mzuri kama vile unavyoona, si ndivyo? Lakini unaangalia namba 10 ambaye alikuwa anacheza Charles Ahoua, si ndivyo? Kuna namba 8 alikuwa anacheza mtu Deborah Fernandez. Kulikuwa kuna uhai mkubwa sana wa timu kwenda kupress ma backline wa Yanga, na kuna makosa mengi yalikuwa yanajitokeza. Ila sehemu ambayo mimi namwamini ni Fadlu Davids mwenyewe kipindi wako pre-season alikiri akaongea kwamba kuna maeneo ya strikers wanashindwa kwenda nafasi wanazotengeneza kuwa magoli, ndio shida. Naamini hiyo ameshaiona, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kuwarekebisha vijana wake na kuweza kufanya vizuri kama wakifuata maelekezo yake. Mechi ni ngumu kwa sababu unapoiangalia Azam imebadilika, Yanga ni ile ile, lakini kuna watu ambao wamekwenda kuibadilisha Yanga. Mimi naangalia maongezeko kama Duke Abuya atakuwa ni mtu ambaye nilishawaambia watu, nilishafanya interview na media nyingi, nikasema Duke Abuya ni mtu ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu namfahamu Gamondi, anapenda sana yani kufanya mabadiliko kwenye kikosi muda wowote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Duke Abuya ataingia kwenye kikosi. Ukiangalia Azam imebadilika sana. Kuna strikers amekuja pale ni mzuri sana. Na ukiangalia akija kuunganika na mtu kama wakina Pascal Msindo, mimi naamini kabisa mechi itakuwa ni ngumu tarehe 11. Yoyote atakayefanya vizuri anaweza kuchukua kombe. Hapana, tumeshaona sasa hivi Azam na Yanga wana compete kubwa sana kwenye pitch. Na Yanga huwa ana struggle sana anapokutana na Azam. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni finali nzuri sana hiyo tarehe 11. Yaani Simba mimi ambayo sehemu nimeona ni dhaifu ni kwenye eneo la umaliziaji. Ni sehemu la umaliziaji kwa sababu ukianzia transition, wakianza transition mazoezi, yani chini mashambulizi chini kwenda katikati mpaka kwenye zone ya mwisho, Simba wana create nafasi lakini wanashindwa kuzigeuza kwa magoli. Si ndivyo? Kuna nafasi ambayo mtu Mohamed Hussein ile ni Kapombe ilikuwa ameingia kwenye 18, si ndivyo? Akapiga pressure pass ile lakini haikufika, Djigui Diarra akaipoteza mwelekeo. Kwa hiyo ile ilikuwa inatakiwa kama finish ainue ule mpira angalau juu aweze kwenda au labda apige V. Ilikuwa ni maamuzi yao, lakini alikuwa impossible engo kufanya yale maamuzi ambayo alikuwa, lakini pia mastriker walikuwa wamepotea. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Simba ina kikosi kizuri, ila mchezaji mmoja mmoja, mimi naamini Simba ina mchezaji mmoja mmoja, bado chemistry haijapatikana, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa ipo siku tutakuja kufanya vizuri. Tena kipindi cha kwanza Simba alikuwa vizuri sana kwenye eneo la kiungo kwa sababu Simba waliingia na approach ya tofauti kabisa. Ukimwangalia fullback wa kushoto Zimbwe alikuwa yuko kwenye zoni ya katikati ya mpira, yani sehemu ya kugawa uwanja. Shomari Kapombe alikuwa katikati. Ukimwangalia namba 4 wangu ambaye ni Shamu pamoja na Shemaloni walikuwa wako pembezoni. Ina maana Shabalala na Kapombe wakipanda wao wanakwenda kuziba yale mashimo. Kwa hiyo timu ilicheza katika mfumo mzuri. Mzamiru Yassin alirudi chini, walikuwa wanacheza watatu nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mfumo wa Simba walioanza nao dakika 45 kwanza walikwenda kumchanganya Gamondi. Gamondi akawaambia vijana wake tulieni, akakopi mfumo ambao ameingia nao Davis. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja akamachua mfumo, akajaribu kubadilisha mfumo na yeye wakawazidi Simba. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi naamini Simba amezidiwa na Yanga ni umoja. Yanga ambao tayari wametengeneza compact ya kikosi na Simba combination ambayo Simba hawana. Na Yanga ni timu ambayo ina fitness kwanza, alafu pia wana compact ya kikosi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Simba amecheza vizuri, lakini walikuwa wanacheza na timu bora ambayo ina muunganiko muda mrefu.
Mimi inaweza ikawa ni kweli kwa sababu tumeona yani pressing za timu zote mbili walikuwa wana kasi kubwa mno. Yani mtu kama Chama kwenye dakika 45 ya kwanza hawezi kucheza ule mpira. Kwa Chama tunaomjua sisi hawezi kuingia kwenye ule mpira wa dakika 45 za kwanza. Simba na Yanga wamepressiana. Huyu kwa sababu unajua Simba na Yanga waheshimiani. Huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama hasingeweza kuingia kwenye mechi kama hii kwa upande wa Yanga. Anasubiri Gamondi kwamba timu iende ikawa place wapinzani wavunje vunje, Chama ndo anaweza kuingia. Lakini kwa kasi kama ile Chama hawezi kukupa kitu. Mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari, huwa bahari haiweki uchafu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi, kila mtu amemuona. Deborah Fernandez kila mtu amemfurahisha kwa kile kitu ambacho alikuwa anakicheza. Ukimwangalia Kajefa, wamecheza mpira mzuri sana. Mtu kama Joshua Mutale leo alikamatwa, alikuwa atembei, alionwa kwenye mechi ya Simba Day. Kwa hiyo inaonekana kama ni mwiba atakuja kufanya madhara makubwa. Akatumwa kwamba leo akamatwe, na kweli leo hatujamuona madhara yake makubwa. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kwenye matukio madogo madogo. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Deborah Fernandez kwa mtu yoyote mjuaji mpira atajua kabisa yule jamaa anajua mpira. Na mimi naamini Simba wamepata mtu mbadala wa watu ambao wameondoka. Kweli tunajua huu usajili wakicheza kama hivyo, wakiwa na consistency nzuri, naamini Simba itafanya vizuri sana kwenye mashindano yote ambayo. Yaani kwanza mchezaji wangu mimi wa kwanza kabisa katika mechi ya leo ambaye labda ni man of the match, ambaye alikuwa ni mchezaji bora katika mechi ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli. Naweza nikasema kwamba na mtu wa pili ni Deborah Fernandez. Leo Aziz Ki alikuwa hayuko bora kabisa katika mchezo wa leo. Si ndivyo? Alikuwa hatuna Aziz Ki yule tunomfahamu alikuwa katika ubora. Mtu ambaye namuingiza katika kikosi, namuingiza Pacome Zouzoua, amecheza mpira mzuri sana. Ukiangalia backline ya Simba namchukua Shemalon. Wamecheza kwa utulivu mkubwa sana na Shamu. Wamecheza katika utulivu mkubwa sana. Namba 6 mimi namchukua mtu kama Khalid Aucho. Amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Mtu kama Duke Abuya amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza kutengeneza kikosi, ina maana hapa katika utulivu labda naweza nikawaweka kwa namba nikawachanganya. Lakini mmoja mmoja hao niliowataja ni wachezaji ambao kwa mimi leo wameonyesha kiwango kikubwa na kizuri. Dabi ya leo kila mtu amefurahia kwa sababu wachezaji wamecheza mpira mzuri tena kwa spidi kubwa kuanzia dakika 45 mpaka 90. Kwanza kabla ya kujibu swali lako napenda kuwatoa mashabiki wa Simba wasiwe na mihemko. Tujue kwamba kwanza tufahamu mpira. Nikiwaambia kwamba timu yetu sisi ina mchezaji mmoja mmoja, muunganiko hatuna. Watu wasicomment vibaya kwenye hii statement yangu kwamba mimi na maana tuna timu, tuna wachezaji, hatuna timu. Maana ya kuwa na timu ni teamwork mnapocheza kwa pamoja. Kama ile Yanga, unaiona Yanga inacheza kitimu. Simba bado haina muunganiko. Kwa hiyo muunganiko unakuja taratibu taratibu kama Davis anavyoongea. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya manufaa zaidi kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kwenda kupambana zaidi ya misimu minne. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa tukiwapa uvumilivu, tusiwape pressure wachezaji wetu, tukaendelea kuisupport timu yetu, tukawapongeza viongozi wetu kwa huu usajili ambao wamefanya. Mimi naamini kabisa Simba anaweza kafanya vizuri sana miaka minne hata mitano mfululizo kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kufanya hivyo.